Will work for Christ.
Watamfanyia Yesu kazi.
It doesn't matter what we do.
Haijalishi kile unachofanya.
Praise the Lord.
Amen.
So we thank the man that is lying here today because he respected his family.
Kwa hivyo tunashukuru huyu mume aliyelala hapa kwa sababu aliheshimu familia yake,
And because of that, that is why we are here.
na kwa sababu hiyo ndio maana tuko hapa.
He respected the family.
Aliheshimu familia, alitunza familia.
He looked after the family. Even when we say they are our neighbors where we are.
Hata tunaposema kwamba wao ni majirani zetu,
They are our members where we are.
kwamba wao ni washiriki wetu,
The person that made that possible is the man lying today.
yule mtu aliyesababisha hayo ni huyu mzee hapa.
Finally, I want to tell you, as I finish this, Jesus is very important in your life.
Mwisho nataka kusema napomaliza hii, Yesu ni muhimu sana katika maisha yako.
The next thing is the family.
Kitu kingine ni familia.
Then the third thing is the church.
Kitu cha tatu ni kanisa.
Take it from me today, and God will bless you.
Chukulia kuanzia hapa na Mungu atakubariki.
Be blessed, everyone.
Amebarikiwa ni kila mmoja.
Let me return to the bishop. God bless you so much.
Askofu karibu na Mungu akubariki. Tumpigie askofu makofi anapokuja. Amen. Hema la huku Mungu awabariki, mmechangamka vizuri. Jamani, tupigie askofu wetu makofi mazuri. Amen. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumwongezee askofu.